Leo kuna watumishi hawasemeshani kabisa, kuna wachungaji hawasemeshani kabisa, kuna wachungaji hawawezi kuruhusu washirika wao waende kwenye semina ya kanisa fulani au kanisa fulani liondoke liende kama vile tuna kongamano, kanisa zima liende CAG. Wako watu hawako tayari. Ujinga ambao shetani ameuweka ndani ya watumishi au ndani ya kanisa, badala ya kwamba sisi tungeliungana tuendelee kumpiga shetani, shetani ndio ametugombanisha, naye amekaa pembeni anatuangalia. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikasema kwa Renatus haitakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote linapotamkwa jina la Bwana, nguvu ya neno tutakwenda katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna mapepo, Bwana ametupa mafuta ya kuyashughulikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima tufike sehemu kama kanisa tuwe kitu kimoja. Sema amen kama unanielewa. Na ndio maana niona kama Mungu anakwenda kuniinua katika kizazi hiki, katika mkoa wa Shinyanga, kuhakikisha kwamba kila mipaka ambayo shetani alikuwa ameiweka katika makanisa, katikati ya watumishi, ninaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo, na kanisa la Shinyanga linakuwa moja. Sema amen kama unanielewa.